Mashayatini wapo na ni wakorofi, wanawadhuru watu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, wanawafanyia watu sihiri kwa idhini, na inawadhuru sihiri hiyo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wanawafanyia ukorofi watu, wanaharibu vitu vya watu, wanaficha vitu vya watu, lakini na wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Mtu akawa akiishi anaishi kwa wasiwasi, hofu katika moyo wake. Hiyo ndio kazi yao. Lakini wao ni waoga kabisa anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana mamlaka, hawana uwezo. Mamlaka yao ni kwa wale watu wanaowatii. Lete pete, watafuta pete. Ndio wanaotaka watu kama mbuzi, mbuzi, shuka nyeupe, shuka nyeupe, fanya hivi, wafanya. Yeye ataka watu kama hao, na utaishi hivyo hivyo maisha yako, na wala hutopata muradi wako. Kwa hiyo fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Kwa hiyo hawakupata kile wanachotaka. Kwa hiyo aya hii inatufahamisha juu ya uharamu wa kutaka hifadhi kwa majini, na jambo hilo halimpi faida yoyote yule mwenye kufanya hivyo, kwamba huyu ana majini wengi basi utakuwa na mlinda. Hamna chochote zaidi ya ihana, utapata udhalili na hizaya katika maisha ya dunia. Hapa akataja hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa sahabia Khawla bintu Hakim radhiyallahu anha. Hadithi ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, kitabu dhikri wa duai, babu fi ta'awudhi min su'i al-qada'i. Kitabu dhikri wa dua, kwenye kitabu cha dhikri na dua, katika mlango wa kutaka hifadhi na hukumu mbaya. Anasema wa an Khawlata binti Hakim radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Khawla binti Hakim radhiyallahu anha amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nazala manzila, atakayeteremka, atakayeshukia makazi yoyote, atakayeshukia katika manzili yoyote, yani umefika mahali kwenye nyumba au kwenye mji au kwenye pori, bonde lolote, sehemu yoyote utakapokuwa umefikia, umekwenda safari yako, umefika mahali umesimama hapo, kama ni kukaa kwa muda mrefu au kukaa kwa muda mfupi, pengine waendelea na safari yako lakini umepumzika hapo, au ndio ushafika kwenye safari yako sasa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayeshuka katika makazi yoyote, faqala, akasema, a'udhu bikalimati llahi tammat, nataka hifadhi kwa maneno ya Allah yaliyokamilika, yaliyotimia. Naomba hifadhi kwa kupitia maneno ya Allah yaliyotimia, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Mtu akasema maneno haya, umefika mahali ukasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yadhurruhu shay'un, hakitamdhuru yeye kitu chochote, hata yarhala min manzilihi dhalik, mpaka aondoke katika manzili yake hiyo, mpaka aondoke katika makazi yake hayo. Atakayesema maneno haya hakuna kitu kitakachomdhuru, si jini wala insi, si mnyama wala si mdudu wala si chochote, si uchawi wala chochote kitakachokumdhuru. Hakuna kitu kitakachoweza kumdhuru baada ya yeye kusema maneno haya makubwa. Sasa utahitajia hizi kazi gani? Utahitajia zindiko au fingo la kazi gani? Na tayari wewe una maneno haya, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kwa hiyo mtu atakayesema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akifika mahali popote mtu akayasema maneno haya, basi Allah atamlinda na shari ya mahali hapo, hataweza kudhuriwa na kitu chochote. Lakini suali ni watu wangapi wayajua maneno haya? Watu wangapi? Yaani Waislamu wangapi ambao wanajua kwamba watakiwa waseme hivi? Au wangapi wenye kufanya? Kumbe kuna maneno mazito. Au tuna shaka na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pengine labda tuna shaka kwamba asema tu huyo, ajisemea tu, hamna chochote. Haya, kama hatuna shaka, tuamini kwamba Ndivyo hivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, mbona tutafuta mingine tena? Badala ya kusema maneno haya, wenda wadanganywa, wafungiwa mavi ya ndege, mavi ya ndege. Akufungie vijimavi vya ndege kwamba nenda nayo, utalindwa na mavi ya ndege, mavi ya bata au ya njiwa au kucha, kama jikucha, kijikucha cha kuku, au eti hicho kimefungwa kwenye riziki kitakulinda. Kitakulinda vipi hicho? Ni huko kutafuta hifadhi kwa majini, na wala havitakuzidishia isipokuwa hofu. Fazaduhum rahaqa. Lakini ukiwa wewe una imani ya kweli kabisa na unaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah na aliyokuja nayo ni ya kweli kabisa, maneno yake hayaanguki chini, dawa yake ndiyo dawa. Haya, ilize kazi gani? Una shaka? Amurtabuna antum, ni wenye shaka nyinyi? Kama huna shaka, ni kitu gani ambacho kinafuatia baada ya hapo? Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal. Kwa nini wakubali kuchezewa? Kwa nini watembea na mizigo ya hirizi kwenye makwapa, mikononi, viunoni? Ya kazi gani? Ha? Na mafunzo ndiyo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunachosema kwamba mara nyingi ujinga ndio unawadhuru watu, ujinga katika dini. Watutukana kwamba sisi wajinga, sawa. Ni ujinga, hakuna kitu kingine. Kutokujua kitu ndio ujinga wenyewe. Lakini hatuna sababu sisi ya kutafuta vitu vingine. Kwa hiyo watu wajitahidi kuyasema maneno haya, ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wawafundishe watoto wao na watu wenyewe wajifunze kwamba mimi nikiingia nyumba yoyote, mtu asema mimi sijui fingo la nyumba hii, kwani itakudhuru nini wewe? Ukiingia nyumba yoyote, mahali popote, wewe ukiwa mahali popote pale, wewe sema maneno haya: a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lam yadhurruhu shay'un, hakitamdhuru yeye kitu chochote, hakuna kitakachokudhuru wewe, la fi samai wala fil ard. Kwa maana kitu chochote hicho, iwe kiko mbinguni au ardhini, awe jini, awe mwanadamu, awe chochote kile, hakiwezi kukudhuru, uchawi wala chochote kikudhuru. Ndio maana watu waishi hawana mairizi, hawana chochote, na maisha yanakwenda. Na wenye irizi na vitu vingine tunaona wataabika, wana hofu tu katika maisha yao, pengine huyu mchawi, mbona macho yake mekundu, mbona hivi huyu, mbona kanitazama sana yule bwana, hapana. Wasiwasi tu wa roho, kwa sababu ya kukosa tauhid na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiwalalamika tu, sawa, tuambiwa sisi washirikina, sawa. Si kulalamika tu, sawa sawa, ni kuangalia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuelekeza vipi, Qur'ani ya kuelekeza vipi, kwa sababu haya ni maisha yapo na changamoto hizi katika maisha zipo, wachawi wapo, majini yapo, madhara yapo, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetuwekea utaratibu. La mathalan mpaka kwa watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza sisi kuwakinga watoto wetu kwa dua. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushatoka kutoka na mtoto wako, wamwombea dua ile ya kumkinga na jicho la watu, zongo na vitu gani vyote, hakuna kitakachomsibu. Haina haja kumvisha vijisumni sumni vile vya tundu, vile havina maana yoyote, ni kumsumbua tu, kumletea fungus mtoto. Wamfunga vijipande pande sijui vya mti gani huko, kutafuta vijipande ukavifunga funga kwenye uzi ukamvisha mtoto, ni tabu tu ile. Kumfunga mivuje kwenye mikono ni usumbufu tu. Kwa hiyo hakuna vitu namna hiyo. Tusema useme hakuna bwana. Hakuna katika Uislamu, ni kuwakuza watoto katika malezi mabaya. Sasa ile hoja kwamba nani humu akuvishwa, nani humu akuvishwa, hayo si maneno ya kisawasawa, si maneno ya Kiislamu. Si watu walikuwa hawajui, ndio maana. Sasa kutokujua, mtu akiwa hajui ni udhuru, lakini ukishafahamishwa ndio faida ya watu kutoka kwenda kusoma. Ukishafahamishwa kwamba hili sivyo, Kuna haya haya ndiyo sawa. Tumefahamu jamani? Kuna mambo mengi tu ya kidunia tu ya kawaida humu watu walikuwa wakiishi hawaoni kwamba wana umuhimu, kama vyoo. Kuna watu mtu aishi tangu amekuwa na miaka 60 70 haja kwenda kwenye choo hata siku moja. Yeye akitaka kukidhi haja achukua jembe lake anachimbua basi. Wengine wateremka ndio za upwani basi, ndio kawaida hiyo. Lakini maendeleo yamekuja, watu bwana, hapana, lazima vyoo vyoo, mpaka wengine wapelekewa askari kwenda kupigwa ili wachimbe vyoo. Sasa jamani, utasema mbona tangu zamani sisi tulikuwa hatuna vyoo wenyewe. Ni matatizo ya taaluma, tumefahamu. Lakini sasa kizazi kinachoinukia kumwambia hapa hakuna choo, itabidi uende porini, hakuelewi porini vipi. Kwa hiyo masala ya watu kujifunza katika dini ni jambo muhimu sana. Kuna vitu vingi watu huvifanya kimakosa. Kwa hiyo ushajua, ushafundishwa kwamba hili ni kosa na dini imefundisha hivi, watakiwa ufuate, hasa katika mambo ambayo maslahi yake yarudi kwetu sisi wenyewe kama haya. Kwa hiyo a'udhu bikalimati llahi man nazala manzila, atakayeshukia katika manzili yoyote. Hii inakusanya sehemu yoyote ile utakaoteremka, kwa sababu ni nakira katika siyaqi ya shart. Na watu wa lugha au watu wa usuli wanatuambia kwamba nakiratu fi siyaqi sharti tufidu al-umum, tufidu al-umum. Nakira ikiwa katika siyaqi ya shart inafidisha kuenea kweli mahali popote utakaposhuka. Na ukisema a'udhu maana yake ni altaji'u wa a'tasimu, nataka hifadhi. Na neno kalimat Sheikh ametaja asema hii ni katika jumuu qilla, ni katika zile jamu za uchache, kwa sababu ni jamu taksir, yani jumuu qilla ni jamu taksir, lakini pia hii nayo ni jamu muannath salim, yani mulhaq, sio mulhaq. Kalimat ni jamu muannath salim au mulhaq? Mulhaq, kwa sababu tali yuko pale sio ya, kwa sababu ni ya asli. Na jumuu qilla wanasema wingi wake ni kutoka 3 mpaka 10, na aljamu ya kathira inakuwa ni zaidi ya hapo, kwa maana kwamba wengine wanasema ni kutoka 3 mpaka mala ni haya. Ndio Ibn Malik, kuna mizani maalum ambazo ni mizani 4 tu za jamu ya qilla. Ibn Malik amezitaja akasema af'ilatun, af'ulun thumma fi'latun au thumma fi'lah thumma af'alun jumu'u qilla wa ba'dhu dhi bikathratin wudi'a yafi ka'arjulin wal 'aksu jaa kasufi. Ametaja mlango huu mizani zile za jumuu jamu taksir mpaka akafika kusema wa khayyaru fi zaidai saranda wa kullu ma dhahahu kal'alanda. Beti nyingi sasa katika mlango mgumu wenye mizani migumu kama ni mlango huu. Wa khayyaru fi zaidai saranda wa kullu ma dhahahu kal'alanda. Tayib. Kwa hiyo hii ni katika jamu inaitwa jamu qilla. Jamu qilla ni kama af'ila, yani katika wizani kama vile asliha, af'ilatun, aslihatun, af'ulu kama vile aflusu, wa fi'latun kafityatun, fityatun kafityatin, ha? Thumma af'al kama vile afras, afras. Kwa hiyo asema hii ni katika jumuu qilla. فكلمات جمع قلة دال على الكثرة لوجود الدليل. Sababu jamu taksiri haiko katika zile mizani nne, katika mizani nne za af'ila na fi'latu af'ulun, fi'latun af'alun, na fi af'ilatun af'ulu na fi'latun af'al. Kwa hiyo inafahamisha juu ya wingi na ushahidi wa hilo ni aya qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Kwa hiyo kalimatu rabbi kathira au qalila? Kathira. Kadhalika walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhuri ma nafidat Kalimatullah, liannaha kathira, sio ni jamu kathira, inafidisha kathira. Min sharri ma khalaq, haya ni masala ya kilugha, mambo ya kinahu. Min sharri ma khalaq, kutokana na shari kile alichokiumba au vile alivyoviumba. Hapa ni vizuri ikakadiriwa kwamba ma ni mausula, pia ni mambo ya lugha, kwa maana alladhi khalaq, kwa sababu ukiifanya ma masdaria inawezekana ikahitamili kuwa ma ikiwa ni ma masdaria, yani itahitamili kuwa ikakusudiwa kitendo au ikakusudiwa mafuul. Na Allah tabaraka wa taala hanasibishiwi shar kwake yeye. Maana yake ni vipi? Yani min sharri ma khalaq, ay min sharri alladhi khalaq, na shari ya kile alichokiumba, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameumba vitu vyote kheri na shari. Allah ameumba kheri na ameumba shari, lakini shari hainasibishwi na Allah kwamba shari yatoka kwako. La, Allah ameumba kheri na ameumba na shari, lakini shari hainasibishwi kwake, kwa sababu Allah ameiumba shari kwa hikma. Kwa hiyo hikma hii iliyofanya aumbe shari imekuwa ni kheri. Kwa mfano moto, annar waliyadhu billahi minha, moto wa jahim ni shar kwa mwanadamu, kwa sababu kuingizwa motoni ni jambo ovu kabisa, jambo baya kabisa, si mahali pazuri, ni mahali paovu. Lakini kwa ile hikma ya Allah tabaraka wa taala ambayo kwa sababu yake ameumba moto, ni kheri, kwa kuwa wataadhibiwa wale wenye kustahili kuadhibiwa hapo, ni kheri hiyo kwa hikma hiyo. Kwa hiyo kwa kuzingatia kile kilichoumbwa ni shari, lakini kwa ile hikma ya Allah ni kheri. Kwa hiyo Allah alichokifanya yeye katika kitendo chake si shari. Ameumba alhayat walaqarib, ameumba nyoka, ameumba nge na wadudu wengine wa hatari kwa mwanadamu, lakini ukitazama kwa undani kuna kheri. Vile ni viumbe vya Allah, vinamsabihi Allah tabaraka wa taala. Shari kwa upande wako wewe, lakini kwake yeye si shari ile. Tumefahamu? Kaumba wanyama wakali wakali, lakini wana manufaa kwa upande fulani, kuwepo kwao. Mvua zanyesha na radi zapiga, ukaona kwamba hizi kama shari, si shari zile, zile ni kheri. Vikawa kuna vipindi vya joto na baridi, si shari. Shari kwako kwa upande fulani unaweza kuona kwamba hii ni shari, ile ni kheri kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu lau ingelikuwa baridi tu maisha, hakuna siku za joto, pengine dunia ingeganda. Au kiangazi tu maisha yote, hakuna mvua, hakuna baridi, pengine ardhi ingeyeyuka, hawezi kujua. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amefanya kila kitu kwa hikma, hakuna shari ndani yake. Kwa hiyo ma itakuwa ni ma mausula, yani min sharri alladhi khalaq, kwa sababu kiawili kwa masdar itakuwa min sharri khalqi, kwa shari ya kuumba kwako. La kana alkhalqu huna masdara yajuzu an yurada bihi alfi'l, yajuzu an yurada bihi alfi'l wa yajuzu aidan almaf'ul. Tafaa kufanya kuwa ni maf'uli kadhalika masdar, lakini ukiifanya kuwa ni ism maf'uli na taayan kwa muradi hapo ni maf'uli wa huwa almakhluq. Wallahu ta'ala a'lam, falyu'adhdhin almu'adhdhin. Tunaendelea tumalizia darasa yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi hii ya Khawla bint Hakim kwamba lam yadhurruhu shay'a au lam yadhurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik, huyo atakayesema maneno hayo a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hakitamdhuru yeye kitu chochote mpaka aondoke katika makazi yake hayo. Maana yake kwamba Allah tabaraka wa taala atampa ulinzi. Na hizi ni katika sababu za kisheria. Sababu za kisheria, unapofanya sababu hii ya kisheria ambayo inakubalika, kuna moja ya mambo mawili.
Kwanza kuna uhakika wa kwamba itatimia sababu hiyo. Ukitaka hifadhi kwa Allah tabaraka wa taala na ukitaka ulinzi kutoka kwake, Allah atakulinda. Lakini inawezekana usipate ulinzi huo, pengine pamoja na kwamba umetamka maneno hayo ukadhurika. Sasa kudhurika au kutokupata kile ulikuwa unachokitarajia baada ya kuomba haina maana kwamba yale yaliyosemwa ni ya uongo, bali kutakuwa kuna kasoro, kuna hitilafu kwa upande wako. Falaysa dhalika li khalalin fi sabab, hilo si kwa sababu ya upungufu au kasoro iliyopo katika sababu hiyo iliyotajwa kisheria, walakin liwujudi almani', lakini kwa sababu ya kuwepo kizuizi. Kwa mfano, kusoma Fatiha ni dawa kwa mwenye maradhi. Hii imekuja hivyo katika nusus kwamba ni shifa, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakasoma wasipone, inawezekana. Lakini si kwamba Fatiha si dawa au Qur'ani mathalan suratul Baqara ni dawa, mashetani hawaiwezi, wachawi hawaiwezi. Wa mtu aliyebeba Baqara kwa maana akawa anaisoma kwenye nyumba yake, hakuna shetani atakayeingia wala sahir, hakuna kitakachoweza kuingia katika nyumba yako, ni ulinzi wa kutosha. Lakini mathalan wachawi wakaweza kupenya ngome hiyo wakaingia kwako na Bakara unayo, hii inatokana na ule udhaifu wako na kasoro uko nayo wewe, si kwamba hii siyo dawa. Umefahamu? Kwa hiyo inawezekana sababu isitimie, ile sababu ya kisheria iliyowekwa isitimie kwa sababu ya udhaifu ambao upo kwako wewe. Kwa hiyo inatakiwa mtu ajitahidi aangalie ile mianya ambayo inaweza kumsababishia kutokupata lile lengo. Kwa mfano dua, mtu akiomba dua, Allah tabaraka wa taala anakubali maombi, na yeye ameamrisha kwamba watu wamuombe. Kwa hiyo wewe ukawa una haja na shida fulani katika mambo, ukanyanyua mikono ukamuomba Allah tabaraka wa taala, lakini usipate, usifikie katika lile lengo. Kuna sababu. Pengine Allah tabaraka wa taala, kama dua yako ina athari inakubalika, pengine Allah tabaraka wa taala akakujibu hapo hapo au asikujibu lile unalolitaka, akaondosha shari kwako wewe. Pengine wewe waomba mali, Allah akakuondoshea shari kubwa, pengine ulikuwa upate maradhi makubwa, Allah akayaondoa, akayakinga yasije kwako kwa sababu ya ile dua uliyoiomba. Wewe wang'ang'ania kwamba naomba ya Rabbi niondoshee uzito katika maisha haya, niko katika dhiki mimi, ni fakiri mimi, niko kadha, niondoshee hali hii, nipe mali. Kwa dua yako ile Allah asikupe mali. Pengine ilikuwa mbeleni kuna jambo kubwa linakukabili wewe, maradhi mazito yangekukabili wewe au ahli yako na familia yako kwa ujumla. Kwa ile dua ile Allah akaliondosha lile la shari ambalo lingekukabili. Inawezekana hivyo, unaweza ukapata kile unachoomba, au Allah akakuchagulia jambo zuri zaidi akakupa kwa kukuondoshea shari. Pengine kuna uadui mkubwa ulikuwa ukufikie, jambo kubwa likupata, Allah akaliondosha jambo liko kwa sababu ya dua yako. Au Allah akakuwekea akiba kwa kujua kwamba huyu nikimpa huyu hicho anachokiomba itakuwa ni sababu ya yeye kupotoka zaidi, atatoka katika mstari. Huyu nikimpa mali huyu atakuwa jeuri, huyu mali haiwezi kukaa kwake, na akiwa katika istiqama hawezi kuwa mtu wa sawasawa. Huyu akiwa na mali, huyu atakuwa na kibri, huyu atakuwa na dharau, huyu atakuwa kadha, huyu. Maana kuna watu wako hivyo, ni wapole kwa sababu hawana, akipata hakuna jeuri kama yeye, fedhuli, maneno mabaya kabisa. Sasa ili usiingie huko ikawa ni sababu ya kwenda kuchomwa, ile dua yako ile yaahirishwa, wasubiriwa akhira, yale uliyoyaomba ndio haya, tungekupa duniani ungepotea zaidi. Au pengine dua isikubaliwe kabisa, Usipate hadha wala dhaka wala dhalika, usipate hili wala hilo wala lile, yote ukayakosa. Sasa kukosa kwako ni kuna sababu, miongoni mwa sababu hizo ni kula haramu. Wewe wala sana mali za haramu, chumo lako latokana na riba, chumo lako latokana na kamari, chumo lako ni kutokana na dhulma, wa dhulumu watu haki zao. Kwa hiyo ukinyanyua mikono yarudi sifuri, hupati kitu. Sasa sijakuona mimi naomba, niombeni jamani, mimi naomba naona sipati. Jichunguze, wala nini wewe? Huli mfu wewe? Huli nguruwe? Huli mali ya haramu? Waibii watu mali zao? Ukiaminiwa wewe, ukipewa amana watimiza? Ukikopa warudisha? Au wadhamini ngoja nikachukue pale, simpi, sirudishi. Hurudishi haki za watu, wakopa tu lakini hurudishi. Na wapata pesa lakini humrudishii mwenyewe, kwa maana wamdhulumu haki yake. Ah, hiyo sanazo nyingi nyingi, kwa kwambia nani? Kwa hiyo kuna ule kuna wizi wa kitapeli kama hivyo, wewe ndo kazi yako. Ha, utakubaliwa vipi dua sasa wewe? Sije kwa mimi naomba tu, mimi naomba jamani niombeni, hiyo yako haikufai, itakufaa wenzako. Kwa hiyo watakiwa ujitazame wewe mwenyewe katika nafsi yako, nina nini mimi? Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye ni mtambuzi, ajijua sana. Ukikaa mwenyewe ukijitafakari wajijua vizuri tangu ulipokuwa mdogo mpaka ulipofika. Mwingine asikujue wewe ukoje, dhahiri waonekana mtu mzuri. Kwa hiyo pengine kile ambacho wakitarajia kisitimie kwa sababu yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo sio hilo la Allah atakalokufaa wala hilo la uganga, yote hakutakufaa wewe, dhalim. Kwa hiyo sababu ya kisheria hivi hiyo unaweza ukafanya, lakini pia isitimie. Kwa hiyo kutokutimia sababu hiyo utakiwa utazame una nini. Jitazame, mimi nina nini mimi? Usijitakase tu kwamba mbona mimi naswali, mbona mimi nafanya hivi. Jitazame vizuri kwa undani kabisa, wewe una nini? Kama hicho kitu kipo kwako, basi fanya maarifa ukiondoe. Pengine ndio kinachokudhuru, kinachokula wewe, na wewe wakijua, lakini nafsi yako pengine waona niache hili bwana, kwa nitaacha vipi sasa? Haendelea. Kwa hiyo usilalamike unapokuwa unakosa kile unachokitaka. Umefahamu jamaa? Fa'alayka an tufattisha ma huwa almani' hatta tuzilahu fayahsul laka atharu as-sababi. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema waqad jarrabtu dhalik, nimelijaribu hilo, hiyo hadithi hiyo ya kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mimi nimeijaribu sana, siku zote nafanya hivyo mimi. Hatta inni nasitu dhata yaumin, mpaka mimi siku moja nikaisahau. Nilisahau siku moja, sikusema a'udhu bikalimati llahi at-tammati min sharri ma khalaq, sikuwahi kusema. Fadakhaltu manzili walam aqul dhalik, nikaingia nyumbani kwangu na sikusema maneno hayo. Faladaghatni aqrabun, akaniuma mimi nge. Nilisahau kusema siku hiyo, nikaacha, nikaumwa na nge bwana. Kwa hiyo ina maana ukisema huwezi kuumwa na nge wala nyoka. Kwa hiyo ushahidi hapo ni kwenye kauli yake a'udhu bikalimati llahi. Muallif alisema haifai mtu kuomba hifadhi kwa asiyekuwa Allah. Sasa mbona hapa anasema naomba hifadhi kwa maneno ya Allah? Jawabu ni kwamba maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake. Kwa hiyo hujaomba kitu kingine, umemwomba huyo Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake. Kalamullahi, maneno ya Allah ni sifa zake, hayajaumbwa. Na lao ingelikuwa ni kiumbe isingefaa kutaka hifadhi kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hii ndio wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa wakasema kalamullahi ghairu makhluqin. Kwa hiyo Qur'ani vile vile ni kalamullahi ghairu makhluqin. Qur'ani ni maneno ya Allah, si kiumbe, hayakuumbwa. Faida au masaili yaliyomo katika Mlango huu tunamaliza sasa. Fihi masailu, Sheikh anasema kuna masala mengi. Alula, masala ya kwanza tumepata katika darasa hii tafsiru ayati aljinni, tafsiri ya aya katika jini, aya ya jini, aya iliyopo katika surati aljinni. Athani kaunuhu min ashirki, jambo la pili ni kuwa huko kufanya isti'adha, kuomba hifadhi kwa asiyekuwa Allah ni katika ushirikina. Athalitha, jambo la tatu, alistidlalu ala dhalika bilhadith, kutoa dalili juu ya hilo kwa hadithi, lianna alulamaa yastadilluna bihi ala anna kalimati llahi ghairi makhluqatin, anna kalimati llahi ghairu makhluqatin. Wanawachuoni wanatoa dalili kwa hadithi hiyo juu ya kwamba maneno ya Allah si yenye kuumbwa. Qalu lianna alisti'adhata bilmakhluqi shirkun, kwa sababu wamesema kwamba kutaka hifadhi kwa kiumbe ni shirki. Arabia, nne, masala ya nne, fadilatu hadha ad-du'ai ma'a ikhtisarihi, ni fadhila zilizomo katika dua hii pamoja na ufupi wake. Dua fupi tu, a'udhu bikalimati llahi at-tammati min sharri ma khalaq, maneno machache lakini faida yake ni kubwa, fadhila zake ni nyingi. Alkhamisa, anna kauna ash-shay'i yahsulu bihi manfa'atun dunyawiyya, kwamba kuwa kitu kinapatikana kwacho manufaa ya kidunia, min kafi sharrin, miongoni mwa kuzuiwa shari, au jalbi naf'in, au kuleta manfaa, la yadullu ala annahu laysa min ash-shirki, haifahamishi ya kwamba kitu hicho si katika ushirikina. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza akafanya jambo la ushirikina, jambo ambalo halikubaliki katika sheria, kama kutaka hifadhi kupitia majini, kutaka hifadhi kupitia mizimu, ikawa amepata kile anachokitaka, atafuta mali kupitia majini, atafuta mali kupitia mizimu, pengine akapata anachokitaka, lakini haina maana ya kwamba kupata kwake huko ndio kwa faa, kwa sababu amepata basi jambo hilo lafaa. La, kama vile unaweza ukashiba kwa kula nguruwe. Haiwezi kuwa kwamba kwa sababu umekula nguruwe ukashiba, mbona nimeshiba? Hukuambiwa kwamba ukila hutashiba, ni haramu. Kwa hiyo inawezekana kweli ukapata kile unachokitaka kupitia hiyo njia ambayo sio ya kisheria. Haina maana kwamba sasa yafaa. Umekwenda kuomba mzimu kwamba wewe wataka kitu fulani, wataka mali, ukapata. Sasa ukiambiwa hii ni shirki, unasema mbona nimepata? Sihiri haifai, uchawi haufai, ukatumia sihiri wewe katika mambo yako, mbona nimefanikiwa? Kufanikiwa kwako haina maana kwamba sasa ndio kwafaa. Umefahamu? Ndio maana maneno haya. Kwa hiyo falinsanu qad yantafi'u bima huwa shirkun. Mfano, mtu anaweza kumsujudia mfalme, akaenda akamsujudia mfalme ili ampe mali, ampe nyumba, ampe kitu kadha, kweli akamsujudia na akapewa. Sasa ina maana kusujudu wakati huo itakuwa yafaa kumsujudia huyo mfalme? Ni shirki billah, lakini ukapata kile ambacho umekusudia. Ndio baadhi yao walifikia kuwasifu wafalme wao na wakubwa wao ili kutafuta mali, akafikia kusema fakun kama shi'ta ya man la nadhira lahu wa kaifa shi'ta fama khalqun yudanika. Kuwa kama unavyotaka, kun kama shi'ta, fakun kama shi'ta, kuwa kama vile unavyotaka, ya man la nadhira lahu, ewe usiye na mfano, anamwambia mwanadamu. Wa kaifa shi'ta, na kuwa vile unavyotaka, namna unavyotaka, fama khalqun yudanika, hakuna kiumbe anayekukurubia wewe. Kwa hiyo mtu anaweza akapata khairi yake, akapata jambo analolitarajia kupitia njia ambayo sio sahihi. Haina maana kwamba sasa itakuwa ni halali njia hiyo kwa kuwa yeye kapata. Hayo ndio yanayopatikana katika hadithi hii na aya tuliyoisoma. Kadhalika, mara nyingi inapotokea mambo ya kuwakataza watu katika sheria huwekwa njia mbadala, lakini si mara zote. Kila kitu kutafuta mbadala wake. Tufanyaje sasa? Je, tufanyaje? Hakuna mbadala. Kwa hiyo mara nyingi sheria inapokataza jambo, unapozibwa njia Yafunguliwa njia nyingine. Ilipokatazwa watu wasifanye isti'adha kwa majini, wakaamrishwa wafanye isti'adha bikalimati llah, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Maneno haya yahifadhini, ni maneno makubwa sana ambayo yanamnufaisha mtu. Wallahu waliyu dhalik walqadiru alayhi, Allah yahfadh. Taishia hapa leo. التاسع عشر اليوم هذه الليلة، ليلة التاسع. والله تعالى أعلم.